Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amelaani shambulizi dhidi ya ubalozi wa Ufaransa mjini Kinshasa lililofanywa na waandamanaji Jumanne asubuhi. "Mashambulizi haya hayakubaliki," alisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, akiongeza kwamba waandamanaji waliwasha moto ambao sasa umedhibitiwa. Moshi mwingi ulionekana ukifuka kutoka ubalozi wa Ufaransa baada ya sehemu ya jengo lake kuchomwa moto. "Juhudi zote zinafanywa ili kuhakikisha usalama wa mawakala na raia wetu," Barrot aliongeza. Waandamanaji pia walilenga balozi za Rwanda, Kenya, Uganda, Ubelgiji, Uholanzi na Marekani. Wakati hayo yakichomoza, Umoja wa Mataifa unasema hospitali zimezidiwa na mamia ya majeruhi kufuatia mashambulio kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ambao wanadaiwa kuuteka mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito wa kuzitaka Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzisha tena mazungumzo ya amani unazidi kuongezeka. Waasi wa M23 wanasema kuwa sasa wameuteka uwanja wa ndege wa Goma. Wamekuwa wakikabiliwa na upinzani, lakini wanaonekana kukaribia kuudhibiti mji wote. Umoja wa Mataifa unasema kuna miili ya watu waliokufa mitaani na kuna ripoti za ubakaji uliofanywa na wapiganaji. Zaidi ya kilomita 2000 kutoka mji mkuu wa Kongo Kinshasa, watu wamekasirishwa na shambulio hilo la waasi. Majirani wa nchi hiyo Uganda na Rwanda wana historia ndefu ya kuunga mkono makundi ya waasi mashariki mwa Kongo. Balozi zao ni miongoni mwa zile ambazo zilishambuliwa na kuporwa. Kuna hatari ya kutokea mzozo wa kikanda, huku marais wa Kongo na Rwanda wakitakiwa kuanzisha mazungumzo ya amani. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.